Karibuni watazamaji wa Azam FC katika kipindi hiki maalum kwa ajili ya timu hii ya Azam FC ambacho kinakuletea mambo mbalimbali yanayohusu timu hii bora Tanzania ndani na nje ya uwanja. Na wiki hii tutakuwa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusiana na maandalizi ya timu hii pamoja na michuano ya Kagame.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida bughudha hakuna.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola ni tamu na ni plastic bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo, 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Katika habari wiki hii tunaanzia katika ofisi za Azam FC ambapo tunakutana na CEO wa timu Saad Kawemba. Yeye anazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na maandalizi ya timu ya Azam FC kuelekea katika michuano ya Kagame pamoja na ligi kuu, lakini pia kuhusiana na tamasha ambalo litakuwa maalum kwa ajili ya mashabiki wa timu ya Azam FC.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika katika hatua hii ambayo tumefika sasa hivi. Kumbuka kwamba kambi yetu au matayarisho yetu kwa mchezo wa Kagame yamekuwa ni ya sio yale ambayo tuliyapanga wenyewe, kwa sababu imechukua takriban wiki mbili, wiki tatu tumeanza mazoezi bila kuwa na wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo hiyo kidogo imemsumbua mwalimu, na tunaweza kusema kwamba sasa hivi ni takriban wiki moja baada ya wachezaji timu taifa kurudi, kwa mwalimu na kipindi ametumia wiki moja sasa hivi akiwa na squad yake yote. Na tunashukuru katika kipindi hiki ameweza kupata michezo mitatu ya kirafiki ambapo amecheza na timu ya JKT Ruvu, na weekend hii amecheza siku ya Jumanne na kaondoka Ijumaa kwenda Tanga, na Jumamosi na Jumapili amecheza timu ya African Sport na timu ya Coastal Union, na tunatarajia siku ya Alhamis timu itakuwa moja kwa moja atakuwa wanaishi Chamazi kuanzia siku ya Alhamis. Kwa hiyo lengo kubwa ikiwa ni kwamba tunaamini tuliyoyafanya yatatusaidia kucheza Kagame, na tumeeleza toka mwanzoni kwamba tunachukua mashindano Kagame yakiwa ni sehemu ya pre-season ya kwa ajili ya ligi kuu na mashindano ya CAF. Kwa hiyo hizi kwetu ni mechi za kimataifa ambazo tungeweza kuzitafuta, maana yake tungesafiri kutoka hapa Tanzania kwenda nchi kwenda kuzitafuta mechi hizo. Kwa hiyo tunashukuru CECAFA wamezileta hapa, kwa hiyo sisi tutacheza mechi hizo. Tuna mechi tatu za kwanza, na tuna imani kwamba tunakwenda kwenye hatua ya mtoano. Kwa hiyo kama tutapata mechi takriban 5 au 6 mpaka kwenye fainali, itakuwa imetupa push ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu. Na tunategemea kwamba katika mashindano haya tutawatumia wachezaji ambao hawatokuwa, tumesema kwa mwanzoni kwamba ni tutaweka timu ambayo ni ya ushindani. Tunakubaliana na mwalimu kwamba atatoa majina 20 baada ya kukaa na kikosi chake hicho. Kwa hiyo baada ya kuipa kikosi chetu 20 ndivyo tutakapojua tunacheza na nani, ila tuna utaratibu mzuri tu. Tunaamini kwamba vijana tulionao na wachezaji wa senior team waliopo atatengeneza partnership nzuri, na kwa mechi 4 ambazo nimeziona ni kwamba zinaonyesha kitu tofauti kidogo kutoka kwa Azam FC.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba timu itakuwa kwenye mazingira mazuri mpaka tufika siku ya Jumapili, kabla ambayo ni mechi yetu ya kwanza dhidi ya KCC.
Okay, ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao awali wewe na mwalimu mlizungumza, mtaangalia kama mtawasajili kutokana na uwezo watakaoonyesha katika michuano hii, katika hizo trial match wameweza kuchanganyika vizuri na wenzao, na nini ambacho washabiki wa timu ya Azam FC wakitegemea kukiona tofauti na kile cha msimu uliopita?
Kwanza unapokuwa na mwalimu ambaye kwanza mwalimu mbadilisha mwalimu, maana yake unabadilisha na style of playing. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tutarajie kitakuwa na tofauti kidogo. Kuna watu watakuwa wamezoea kuona kwenye wakisimama sehemu fulani watakuwa tofauti, isipokuwa jambo ambalo lipo ni mwalimu si muongelei sana mwalimu kwamba kiufundi atafanya nini, isipokuwa tuna imani kubwa kabisa kwamba mpira utakuwa umebadilika wa Azam FC. Ni kushambulia zaidi sasa hivi ndiyo tunachofanya, na mechi zote zimekuwa namna hiyo. Lakini kwa wachezaji wapya kuna jambo ambalo tunalifanyia kazi la wachezaji wapya, kuona nani nani ambao watacheza, hasa wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni kidogo tunakuwa tumechukua hali ya tahadhari sana sana sana, na tunaweza tusimweke yoyote katika mashindano ya Kagame, inawezekana kabisa. Haina maana kwamba hatuheshimu mashindano, lakini kuna aina fulani kwamba kuna kitu mwalimu anakitafuta na kuna watu ambao wanatakiwa wacheze haya mashindano kwa nguvu zote ili kupata kitu ambacho mwalimu anachokitafuta. Isipokuwa kwa washabiki wa Azam FC wategemee kabisa kwamba timu itakayocheza Kagame itakuwa ni timu bora nzuri yenye ushindani, na kutakuwa na surprise packages ambazo zitakazokuwepo pale ndani. Hizo ni vizuri watu wasubiri wakazione, kwa sababu ukianza kusema kwamba nani na nani watakuwepo, kunawezekana watu wakasema kwa nini fulani asiwepo. Lakini kwa maana ya mwalimu, kwa kweli ni partnership ambayo ni nzuri kabisa, wachezaji wote wana ari ya kucheza, na ndio maana tumwandikia barua wa waandaaji wa mashindano haya tukiomba kwamba watupe nafasi 23, lakini mpaka sasa hivi hawajatujibu kwamba mwalimu ungependa kuwa nafasi 23 bali nafasi 20. Sasa kama wakiinsist bado nafasi 20, basi mwalimu ataweka hao 20. Lakini nafasi 23 zingekuwa ni nzuri zaidi, maana yake zingetupa nafasi kubwa zaidi, kwa sababu timu yetu wenyewe safari hii tunajipanga kusajili wachezaji 25. Kwa hiyo wachezaji 23 maana yake tungekuwa nafasi mbili tu ambao wasingeweza kushiriki, automatically moja ilikuwa ni goalkeeper. Kwa hiyo lakini tunacheza 20, kwa hiyo kuna watu watano ambao watakuwa hawatoshiriki mashindano ya Kagame, ambao kwetu sio nzuri sana.
Azam inahesabika ni timu bora na imeleta mapinduzi katika ubora, basi huwa unaanzia nje ya uwanja. Jezi mpya iko revealed na jezi mpya tunazipata wapi washabiki wa Azam FC?
Hapana, tunacheza Kagame tukitumia jezi za msimu uliopita. Hiyo ni ukweli ambao usiofichika, tutacheza hivyo. Lakini kwa shabiki wetu tunaambia kabisa kwamba tutaingia kwenye Premier League tofauti kabisa na tulivyocheza msimu uliopita. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni kubwa, ni sio la kukurupuka, litaandaliwa vizuri kabisa na washabiki wataelezwa wapi kuchukua jezi zao na wapi kupata, hata kabla ya kuzindua jezi, maana washabiki watakuwa na jezi zenyewe. Kwa hiyo watu wakae katika hali ya utulivu, na kwamba jezi hizi haina maana kwamba mshabiki wetu ambaye asipokuwa na jezi mpya hawezi kuishangilia Azam. Hapana, bado jezi hizi hizi tutaendelea kuzitumia katika matukio mengine, lakini tungependa watu wajue kwamba tutatoka tofauti kabisa. Tutakuwa na tuna slogan nasema kocha mpya, timu mpya na mavazi mapya na msimu mpya. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kufanya kitu kipya na tutarajie kwamba itakuwa ni furaha mwanzo mwisho, na wala washabiki wetu wasitarajie kwamba watakuwa na manunguniko katika msimu huu. Watakuwa ni wenye furaha muda wote, na hatuwezi kusema kwamba tutakuwa mabingwa moja kwa moja, lakini target yetu ni kwamba ni lazima zile nafasi mbili za juu, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kama alivyotupa kwa miaka minne mfululizo. Hata mwaka wa 5 target yetu ni kuona kwamba tunamaliza kwenye top 2.
Yale mafunzo yetu ya mashabiki kwenda kule Lubumbashi kwenye Mazembe na Matarumbeta tayari.
Yeah.
Tumekubaliana na washabiki. Washabiki wote wanajua hivyo kwamba mwezi wa 8 baada ya Tuyo Kagame kuisha, tuna bonanza letu Fans Day. Hiyo ni special kwa ajili ya washabiki wetu tu. Ni washabiki wa Azam FC, watakuwa na siku nzima katika mazingira ya Azam Complex. Watakuwa na nafasi ya kucheza mpira bonanza, na waamuzi wa mchezo huu watakuwa ni wachezaji wao. Kwa hiyo watakuwa na nafasi ya kukaa pamoja na wachezaji wao, kuishia nao kwa siku nzima. Kwa hiyo itakuwa ni Fans Day tukimaliza Kagame, na lengo ni kuwashukuru washabiki wetu kwa kazi nzuri wametufanyia kwa mwaka mzima, kuwa loyal kwetu kwa matatizo yote tuliyopata, kupanda na kushuka, tunafungwa wanabaki na sisi, tunashinda wako na sisi, na hilo tutawapa nafasi ya kujifunza. Sasa hapo tutakuwa na wimbo maalum ambao utazinduliwa siku hiyo kwa ajili ya ushangiliaji kwenye Premier League, na huo utakwenda moja kwa moja kwa ajili ya mechi za kimataifa, kwa sababu uwanja ni ule ule tunakuwa tukiuchezea. Kwa washabiki wetu wa Azam FC wanafahamu hilo, na jana walikuwa na kikao chao rasmi katika uwanja wa Chamazi, viongozi wao wakifanya maandalizi ya namna gani watacheza na kushangilia timu yetu kwa ajili ya mashindano ya Kagame. Lakini tukumbuke kwamba wamesimama hivyo na wataendelea kuwa sehemu ya Azam FC. Washabiki wa Azam FC ni muhimili muhimu sana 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 kwenye klabu yetu. Kwa maana ya mpira, wao ni mchezaji wa 12. Kumbuke kwamba kucheza mpira bila washabiki uwanjani ni adhabu. Kwa hiyo Azam hatupo tayari kuona hivyo, ndio maana tunajitoa kwenda kwa washabiki wetu, na wao wako tayari kutupokea, na sisi tumewapokea na tunawafurahisha kwa kuwapa siku yao maalum ambayo itakuwa ni kwenye kalenda yetu ya matukio. Tukianzia mwaka huu, itakuwa kila mshabiki anajua kwamba kuna siku maalum ambayo natakiwa kufika klabu, kushirikiana na viongozi, kucheza na wachezaji wangu, na ile timu ambayo itakayokuwa bingwa itapata nafasi ya kucheza kwa dakika 15 na timu ya Azam FC. Kwa hiyo it will be a fun day, ni kwamba washabiki wa Azam wawepo. Hatusemi, na kwa kuelezea tu kwamba baadhi ya washabiki watakaocheza mechi hizo pia wa kike wapo. Kwa hiyo ni burudani ya aina yake, watu wanakaribishwa kuja, lakini ni kwa ajili ya washabiki wa Azam. Na tunasema washabiki wa Azam hawanunuliwi, hakuna hata mmoja analipa fedha kwa mshabiki wa Azam, ila tunawapenda kwa moyo walioonyesha, na ndio maana klabu inarudi kwao.
Kwa upande wao, washabiki wa Azam FC wanazungumza mengi kuhusiana na bonanza lao ambalo linatarajiwa kuchukua nafasi mwezi wa 8.
Nimefarijika kwa sababu Azam inaingia sasa katika mfumo ambao unaotakikana kama wenzetu walioanza nao wa TP Mazembe, na sisi kama Azam fans tunataka tuige mfumo wa TP Mazembe. Yaani tukiingia kiwanjani, ujue katika timu kuna kitu kinaitwa triangle. Kuna management, uongozi, kuna timu kama wachezaji na fans. Kwa tunaingia katika kitu triangle. Tukiingia hivyo basi hiyo tutafaulu. Mimi ninachowaomba kama ni mwenyekiti wa matawi ya Azam Football Club, ni ninachowaomba au ninachowasihi kwamba kwanza ile dhana kwanza waondoe. Azam kama ni timu nyingine kama Simba, kama Yanga, kama vile Mtibwa, kama nani, mashabiki wake wanajitegemea. Na ndio maana mpaka leo umeona hii vitu vya kihistoria, watu wamesafisha mahospitali, wamesafisha wagonjwa, watu wamejenga maabara. Hata mimi mwenyewe kusema kweli, hata huyo mwenye timu akiona kitu kama hiki anaona kwamba sasa hivi mimi na mashabiki ambao wanaipenda hii timu kwa dhati. Yaani ile dhana kuondoa, waondoe ile dhana kusema kwamba bwana mashabiki wa Azam wananunuliwa.
Ile kitu waondoe. Hii ni wanachama wenyewe wamejitolea kwa mapenzi yao, wamechanga pesa zao, gharama zao, na tumefanya vitu vya kijamii vinaonekana. Mimi naamini matawi mengine wafanye vitu kama hivi. Jingine ambalo napenda kuongezea kwamba kama sasa hivi wana Azam wana vikundi wote, Magomeni, Mikumi, Mpira Kazi, Kibudi, Mapaka, Taaluma, Maji Matitu, tuseme vikundi nchi nzima. Maana mpaka sasa hivi tuna vikundi takriban 25. Tunataka kuanzisha bonanza. Bonanza ndio itakayotuweka sisi kuwa wamoja, tujuane. Tunataka sisi tujuane, tufahamiane. Na hilo bonanza itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8. Michezo yote itakuwepo, wakubwa kwa wazee mpaka watoto. Kama unajua kuogelea utakuja, kuna swimming pool utajua kuogelea. Kama mzee unaona wewe kuogelea uwezi, basi utakimbiza kuku. Kama unaona basi mchezo ukishakimbiza kuku utavaa magunia utakimbiza. Na ndivyo tunataka kufanya bonanza la kihistoria. Kwa kweli tunataka tufanye kitu ambacho hakijawahi kutokea katika nchi hii. Fans yani hawajawahi kufanya, sisi ndio tutakao tuwe wa kwanza na tutakuwa wa kwanza. Naamini tutaweza. Tunataka tuwe wamoja, tusiwe wa binafsi. Na sisi tunasema kabisa katika Azam hakuna ukawa. Azam baba mmoja mama mmoja. Yani Magomeni mapinduzi ya soka, mapinduzi ya soka, Matitu, Matitu. Hata matawi yetu yako Tanga. Tuna matawi sasa hivi nje ya mkoa. Tanga tuna matawi yapo Muheza, tuna matawi yapo Kibamba, tuna matawi yapo Mwanza. Wote tunaomba tuwe pamoja. Na tunatoa wito kila itakapocheza mashindano ya Vodacom, tunaomba watu wajitokeze kuisupport Azam, na tutafungua matawi kila tutakapokwenda kwenye mashindano ya ligi.
Simba na Uyanga Mbeya, tubadilike, tuache wenyeji.
Hapana, sisi tunapenda kusema hivi kwamba sisi ni washabiki wazawa wa Mbeya. Tuna timu ipo Mbeya City, tuna timu iko Prison, lakini tumejengua huko, tuko Azamu iko da, tunasema ubingwa utabaki Azamu, hakuna.
Kwa sababu ni timu bora. Ni timu bora, Azam ni timu bora.
Nikiwa kama mjumbe na mtu wa hamasa katika kundi hili la Mapaka Kempu, tunajitahidi kuhamasisha na watu wataendelea kuhamasika kwa sababu hamna mtu anayopenda kitu kibovu. Tunaendelea kuwa msimamo wetu mmoja, kuwapa sapota wana Azam, timu ya nyumbani Mbagala, na sisi wazao wa Mbagala. Kwa nini tupende timu nyingine tusianze kupenda timu ambayo ilikuwa Yomboi? Azam folo kuchizika. Azam folo kuchizika. Azam folo kuchizika. Tunatakiwa tushirikiane tujenge ujenzi huu. Haya Samanula tumbana ngazi mishekspire fulasi. Kumbe nini?
Naye nahodha wa timu John Bocco Adebayor anazungumzia kuhusiana na ujio wa wachezaji wageni pamoja na kurudi kwa coach Stewart John Hall ambaye walikuwa naye hapo kabla, pia swala la yeye kupona kabisa kuelekea michuano ya Kagame.
Maandalizi ni mazuri. Tukianzia upande wa kocha, ni kocha mpya lakini alizoeleka katika klabu yetu pamoja na wachezaji wengi wao waliokuwepo kwa sasa. Wachezaji waliosajiliwa wapya ni wachezaji wazuri. Naamini hata wengine tunawapandisha kutoka chini pia ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo naamini kocha akapata muda kwa ajili ya maandalizi ya Kagame pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara inayokuja. Kwa pia tumeona tumepata pia mechi hata za kirafiki 4 na tumeweza kushinda zote, na naamini Mungu atatusaidia tutaweza kufanya vizuri katika mashindano ya Kagame.
Ubora wako umeonekana umerejea vyema hasa katika mechi ya mwisho kule Uganda ambayo uliweza kuiongoza vyema timu ya taifa lakini mkaambulia sare. Nini unachoambia washabiki wako ambao walikumisi sana msimu uliopita ukiwa una majeraha?
Kikubwa nitasema tu nitamwomba Mungu kwa zaidi ili nisiweze kupata tena majeraha mara kwa mara, na nitajituma zaidi niweze kurudia kwenye ubora wangu zaidi.
Jungu kuu alikosi ukoko. Mwenyekiti wa Azam FC Mzee Said Muhammad anaweka sawa kuhusiana na lawama zilizotolewa na uongozi wa Simba juu ya Azam FC kucheza fao kumsajili mchezaji Ramadhan Singano.
Maamuzi hatutoi sisi, maamuzi inatoa kamati ya sheria, hadhi za wachezaji ambayo ndani yake kuna makamu mwenyekiti wa ile kamati ambaye ni mtu maarufu anajulikana, mwanasheria, naye ni mpenzi mkubwa sana wa Simba. Sasa kama kuhongwa kama anavyodai, basi na hao Simba wamechukua, sababu ni Simba huyo. Lakini kitu kimoja ambacho tunapenda kuweka wazi sana, Azam FC sio klabu inofuata michoro michoro na kupita penya penya na kufanya vitu nje ya sheria. Azam FC ni klabu inayofuata taratibu, inayofuata sheria na inayofuata maadili. Sasa ikiwa kuna usemi ambao mimi naupenda sana kila siku, hebu jitizame kwenye kioo, unaona nini? Naona sura yako. Sasa bwana huyo aliyosema akijitizama kwenye kioo, maana yake anajiona yeye anajisema mwenyewe kwamba yeye ndio kazoea huo mchezo. Sisi hatuna mchezo huo, hatukuwahi kufanya mchezo huo, wala hatutofanya mchezo huo. Tunajiamini katika kutafuta taratibu, sheria na maadili yaliyokuwa yamewekwa. Hiyo ndio msimamo wa Azam FC. Sasa hao wengine wanayumba yumba, wanapita wakisema hivi, wakisema kile, najua ndio wameshazoea. Wao wanafanya, lakini wanafikiria na wenzao wanafanya kama wao. Singano ni kweli amesaini mkataba wa miaka 2 na Azam. Nadhani kesho asubuhi ataripoti kwenye kambi ya timu ya Azam FC Chamazi. Na hakuna mtu aliyemlazimisha Singano kujoin Azam FC. Amekuja kwa ridhaa yake, kwa kujua kwamba anakwenda kwenye mikono iliyokuwa salama. Sio wababaishaji, sio wadanganyifu kwa kuambia ninakupa shilingi 10, badala yake wakakupa 5 na nyingine wakakwambia baada ya miezi 2. Hatuna hiyo. Singano tumemsaini na ni mchezaji wetu.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida bughudha hakuna.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie, jihudumie.
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Kama walivyoweza kuongea mwenyekiti wa timu pamoja na CEO wa timu, Azam FC si timu ya ovyo ovyo, bali ni timu ambayo imejipanga na mambo yake yanaenda kitaalamu zaidi. Kaa tayari kuangalia kipindi hiki wiki ijayo ili uweze kuona ni nini ambacho Azam inazidi kukifanya kuelekea michuano ya Kagame na ligi kuu ya soka Tanzania bara, hasa katika usajili.